Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Fungua Biblia yako sasa, tunakwenda kwenye neno la Mungu litakalo tuongoza kwenye maombi siku ya leo. Andika siri 7 za uponyaji. Injili ya Marko sura ile ya 6 ule mstari wa 17 hadi wa 19. Biblia inasema, akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu walitoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano wote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Inua mikono yako juu. Baba Mfalme, Mungu mwema, wewe ndiye unayeponya na uliponya na utaponya. Tuko mbele zako siku ya leo, tunahitaji neema yako Mfalme. Bwana, ukaonekane Mungu unayeonekana, ukiponya na kuisha nafsi zetu. Baba, tuwasogea kwako Mungu mkuu. Kila mtu mahali alipo anakuhitaji. Tumetoka tulikotoka, tumekuja mbele zako kama watu walivyotoka Tiro na Sidoni wakaja kwako. Baba, nyosha mkono wako siku ya leo, tuondolee maradhi yasiwe ndani mwetu, katika jina la Yesu, amen. Uponyaji ni nini? Uponyaji ni hali ya kuondolewa magonjwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Maana yake kuna magonjwa yanayotokana na ulimwengu wa roho na kuna magonjwa yanayotokana na ulimwengu wa mwili. Magonjwa ya ulimwengu wa roho, nyuma yake kuna nguvu za kiroho zinazosababisha hayo magonjwa. Na mara nyingi hayo magonjwa ukienda hospitali huwa yaonekani. Mtu anaweza akawa anaumwa, lakini kila kipima yuko sawa tu, lakini anaumwa. Hayo tunayaita magonjwa ya kiroho. Chanzo chake ni nguvu za kiroho zinazosababisha magonjwa. Ukijifunza utaona. Injili ya Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 26. Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake, akasema, hata kijijini usiingie. Bwana asifiwe. Kwa uponyaji wa kiroho unakwenda kwenye magonjwa ya kiroho. Sasa hapa nimeonyesha mtu huyu alikuwa kipofu. Kwa upofu wake au kutokana na kitu nje ya kitu cha kiroho. Na ukitaka kuona kwamba ni kitu cha kiroho, Yesu alimtoa huyu nje ya kijiji. Kwa akatoka naye nje ya kijiji, akamfanyia maombi.
Jambo la kwanza Biblia inasema alimtemea mate. Jambo la pili akagusa macho yake. Manake shida ya huyu bwana ya macho ilikuwa ni shida ambayo imeshikana na ardhi ya kwenye kijiji. Ndio maana sasa akamtoa nje ya kijiji, kwa sababu ile asili yake ya kuzaliwa, udongo wake uliozaa ndio unaosema awe kipofu. Kwa Yesu akamtoa nje ya kijiji, akafinyanga udongo nje ya kijiji, akamuombea nje ya kijiji, na alipopona akamwambia usirudi kijijini. Kwa shida ya mgonjwa ya kiroho ilikuwa kijijini. Kwenye kijiji alichozaliwa ndo kulikuwa na shida. Kwenye udongo wa kwao ndo kuna shida. Kwenye chimbuko lake ndo kuna shida. Kwa ndio maana alipomaliza kumponya akamwambia usirudi. Naomba tuparudie kupasoma Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Naomba angalie Biblia yako. Wakafika Betsaida. Betsaida ni kijiji. Wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, nje ya Betsaida. Kwa nini ampeleke nje? Kwa sababu kwenye kijiji kiroho, hali ya kiroho ya kijiji kwa ajili ya huyo mgonjwa ilikuwa sio sahihi. Kwa anamuondoa kwenye mazingira. Biblia inasema akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza waona kitu? Kwa sababu Yesu ni muumbaji. Sawa sawa na Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, akafinyanga tena macho. Kwa kuna watu hawajui kama Yesu ndiye mfinyanzi. Kwa nataka nikueleze Yesu ndiye mfinyanzi. Sawa sawa na Marko, unaiona anafinyanga macho. Yeremia 18 mstari wa kwanza anasema akaambiwa nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Chombo kilichokuwa kinafinyangwa kiliharibika, lakini yule mfinyanzi alifinyanga tena, hakutupa udongo. Kwa Yesu hapa anafinyanga kudhihirisha kwamba yeye ndiye muumbaji wetu. Mithali sura ya 8 kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema mstari wa 22, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Mstari wa 23, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwepo vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwepo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake kila siku, nalifurahi daima mbele zake. Nilifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Kwa hapa tunachojifunza, tunaona sasa baada ya kukutana na mgonjwa, kwa shida ya yule kipofu ilikuwa ni shida ya kiroho. Ndiyo maana anamtoa nje ya kijiji, anaweka macho upya. Lakini sharti mojawapo alimwambia usirudi wapi? Kijijini. Maana yake mgonjwa angerudi kijijini, ugonjwa ungemrudia. Kwa hiyo ugonjwa ulikuwa kwenye kijiji kiroho. Kwa alipomtoa nje ya kijiji akamponya, ugonjwa ukabaki kijijini, na yule bwana akaambiwa usirudi. Kwa ukiisoma Bethsaida ambako Yesu alikwenda, ni miji ambayo aliilaani. Kuna mji wa Korazini, kuna mji wa Bethsaida na mji wa Kapernaum. Yesu aliilaani. Mpaka leo ukienda Israeli haijajengwa. Kwa Bethsaida aliyoiacha Yesu mpaka leo, Korazini aliyoiacha leo Yesu mpaka leo, Kapernaum aliacha leo. Aliambia miujiza iliyotendeka ndani mwenu ingetendeka Sodoma na Gomora, watu wote wangetubu. Akailaani mpaka leo. Kwa nilipofika nilimuuliza Muisraeli mmoja, mbona hii miji hawajajenga? Akaambia Yesu alilaani.
Kwa hapa nilikuwa nakufafanulia uponyaji unaotokana na nguvu za giza zilizoko kwenye maeneo. Kwa mtu unaweza ukaenda kwenye eneo ukaumwa, si kwa sababu unaumwa, eneo limekukataa. Kwa maeneo yanabeba magonjwa ya ulimwengu wa roho. Kwa ndio maana siku zote tunafundisha watu, kabla hujaenda kwenye eneo, ombea eneo, usijichomeke kwenye eneo ukawa chakula cha watu. Jifunze unapokwenda mkoa wote. Kwa hapa nawafundisha watu waliookoka. Usiende Bethsaida bila Yesu, utaumia, utakuwa kipofu. Kwa hapa sijui kama huyu bwana alikuwa ni mzaliwa wa humo ama alikuwa ni mwalimu ameenda kufundisha. Inawezekana alikuwa daktari, inawezekana alikuwa mfanyabiashara, kapangwa kikazi Bethsaida, kafika kule haoni. Kwa sababu ya kutokuona ipo ndani ya kijiji. Kwa kuna watu ambao mmebebeshwa vitu kwa sababu mlikoenda. Kwa ni vizuri ukaelewa unapokwenda, kabla haujaenda hakikisha Yesu anaingia na wewe ndani ya kijiji. Yesu akafika Bethsaida, kamkuta kipofu. Lakini saa ya kumponya ilibidi kwanza amuondoe kwenye mazingira. Kwa sababu Yesu hakwenda kuponya kijiji, alikwenda kumfuata kipofu. Kwa ikabidi amchomoe kwanza mtu wake, akampeleka nje ya kijiji, akamuombea. Kwa hapa inadhihirisha wazi kwamba shida ya upofu wa yule kipofu ulikuwa ndani ya kijiji. Kwa anamwambia usirudi. Kuna maeneo Mungu atakuchomoa, usilazimishe kurudi. Bwana anaweza akakuondoa eneo, lakini kwa sababu uelewi, wewe ukaona ngoja nirudi tu, unarudi unaenda kwa mkaa. Kwa ni vizuri wana wa Mungu hapa tukatuliza moyo na kujifunza. Kwa nini amtoe nje ya kijiji na mwambie usirudi kijijini? Kwa alijua kabisa huyu uponyaji wake ili udumu, siri yake ya kukaa na uponyaji, asirudi kwenye chanzo cha tatizo lake. Kwa hapa tunaelewa kabisa Bethsaida ilikuwa na upofu. Inawezekana umekuja Dar es Salaam, haiko upande wako. Unakaa kwenye eneo haiko upande wako. Kuna watu mmejenga maeneo mnaumwa tu tangu mwamie. Kwa magonjwa ya kiroho yanaweza kuwekwa ndani ya eneo. Unaenda kwenye eneo kuna madhabahu ya wenyewe, hawataki uingie mahali hapa. Wanakuambia umejenga hapa ukae, umewaona wazee na unasema wazee siwaoni. Sasa baadaye ukataa kuona wazee, wanakufanya mzee wewe. Unaanza kutembea na mkongojo. Tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa huyu bwana akujitengenezea matatizo, aliambiwa usirudi na akurudi. Kwa chanzo cha ugonjwa huyu bwana ni Bethsaida. Wala yeye hakuwa na shida ya kiroho. Inawezekana kabisa wewe umeokoka hauna shida ya kiroho. Kwa ninachokifundisha kwako wewe unayetafuta uponyaji, jiulize shida ulionayo imetoka wapi? Ukisema sijui na mimi sijui. Kwa hiyo hapa tunapomsoma habari ya Yesu na huyu kipofu, inabidi tufikirie. Ulipokuwa mji fulani, biashara yake ilikuwa inaenda. Umehamia mji fulani, unaanza kushuka kibiashara. Shida ni mji, sio wewe. Kwa ni lazima ujifanyie evaluation kwamba nilipokuwa mkoa fulani, nilipokuwa eneo fulani, nilipokuwa nafanya biashara fulani, maisha yangu yalikuwa naenda, mbona yanashuka? Jiulize sababu. Bethsaida. Kwa sio kila mji, sio kila mkoa, sio kila wilaya, sio kila eneo liko upande wako. Kwa watu wengi wa Mungu, kwa sababu ya kutokufikiria sana, tuna maombi ya aina moja ya kukemea. Kuna vitu vya kiroho vinakuwa kwa mtu kwa sababu. Mashambulizi ya kiroho yanamshambulia mtu kwa sababu. Kwa usipotafuta hiyo sababu, hautajua sababu ya kuponywa. Kwa sababu watu wengi hawataki kujishughulisha. Siku moja nililetewa dada mmoja anaumwa kweli, lakini wakati nataka kumwombea nikaambiwa muoji ili ujue chanzo cha shida yake. Yule dada alikuwa anaumwa, lakini chanzo cha ugonjwa alitembea na mume wa mtu, na yule mwanamke akamwambia utaona. Alimfuma nia, akamwambia utaona. Kwa dada kuanzia hapa akaanza kuumwa. Kwa hiyo anakuja kwangu anakamwambia mchungaji, sijui ninachoumwa. Ala, hujui unachoumwa? Nasema ugonjwa anaoumwa unaitwa utaona, ndio jina la ugonjwa.
Hasa ananiambia miguu inapasuka, sijui silali. Sasa unakimbia unaenda kugusa miguu, unagusa silali, hawezi kupona. Yule utaona alikuwa na sababu. Ndio maana Biblia inasema ukiwa umebeba sadaka yako ukakumbuka una neno na mtu, nenda kapatane kwanza na huyo mtu ndipo ulete sadaka. Kuna magonjwa mengine yanahitaji uombe msamaha. Kuna vitu viko kwako vinataka uombe msamaha. Lakini ukimwambia mtu kaombe msamaha, hasemi, hakubali. Kwa yule dada hakufunguka, mimi hakuniambia. Kwa nikampeleka huko akakataa, nikampeleka huko akakataa, yeye anataka aombewe, hana maelezo. Kwa mwisho wa yote nikaomba. Na watu wengi kwenye sababu hatutaki. Umegombana na baba yako, umegombana na mama yako, uko daa hapa. Na Biblia inasema anayemdharau baba yake na mama yake, kunguru watadonoa jicho lake. Sasa kunguru anapokudonoa unapiga kelele za nini? Biblia inasema ukimheshimu baba yako na mama yako utapata kuwa na heri na miaka mingi duniani. Wewe unasema baba ni baba, mama ni mama, mazo na babu na mama unamuita maza, father unamuita mshua. Kwa umekaa kijanja kijanja, umepata matatizo, badala ya kwenda kuomba msamaha, wewe unataka maombi. Yesu akamwambia kipofu, kijijini usirudi. Kuna shida kwenye mfumo wa kijiji. Maana yake usiyarudie mambo ya zamani yaliyokufanya ukawa hivyo ulivyo, usiyarudie. Kwa anamtoa, anamponya, anamwambia asirudie. Kwa siri ya pili ya kutunza uponyaji, usiyarudie mambo ya zamani. Kwa nimesema siri ya kwanza ya uponyaji, ombea eneo. Ombea eneo unalokaa, ombea eneo unaloishi, ombea eneo unalofanyia biashara, ombea eneo unakosomea, ombea eneo unakwenda kusomesha, ombea maeneo kwanza, yatakatifuze kwa jina la Bwana. Usiende kwenye maeneo, usiende kwenye maeneo, iwe ni mashambani ama vijijini, bila jina la Bwana. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa hapa tumemwona mgonjwa. Ugonjwa ulikuwa kwenye eneo. Yesu akamtoa kwenye eneo, akamponya nje ya eneo na akamwambia usirudi. Biblia inasema watu walitoka Tiro na Sidoni kwenda kumsikiliza nani? Yesu. Tumesoma Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 17 hadi 19. Kwa hili upokee uponyaji, lazima umsikilize Yesu, ulisikilize neno lake. Kwa lazima ulisikilize neno lake, kwa sababu neno linatumwa kutoka mbinguni. Neno likaenda Betsaida. Kwa wale watu wa Betsaida waliomletea kipofu, hawakumletea kipofu kwa sababu Yesu ni Yesu, waliletea neno la uponyaji lipate kuponya. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa watu hawa hawakukusanyika tu, walikusanyika kulisikiliza neno. Bwana asifiwe. Kwa na leo tuko mahali hapa, jambo la kwanza kabisa lazima tulisikilize neno linasemaje. Kila siku kuna neno. Kwa neno tumesoma la kwanza limesema kabisa kijiji kilikuwa na shida. Na wewe ukitoka hapa kuna uponyaji mwingine, ukienda kuombea maeneo unapokea uponyaji huko huko. Unaweza ukawa na biashara inaumwa kwa sababu ya eneo. Unaweza ukawa na ndoa inaumwa kwa sababu ya eneo. Unaweza ukawa na elimu inaumwa kwa sababu ya eneo. Kuumwa maana yake ni udhaifu. Kwa watu hao wakaja, wanakuja kusikiliza neno. Zaburi 107 mstari wa 20, Bwana anasema analituma neno lake lipate kuponya. Kwa uponyaji umefungamanishwa ndani ya neno. Kwa Yesu hakufika Bethsaida akasimama, hapana. Alisema. Alipofika Bethsaida alisema neno, watu wakasikiliza. Kwa waliposikiliza sasa ndipo wakaguswa, wakawa na imani inayotokana na neno, wakampelekea kipofu. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa huwezi kuwa na imani nje ya neno la Kristo. Baba, mama unayeumwa, Jifunze kusikiliza neno. Jifunze kusoma neno. Jifunze kutafakari neno. Jifunze kutafuta neno linalohusu shida yako. Kila kitu kimo ndani ya Biblia. Unataka kufanya biashara, kuna neno. Unataka kufuga, kuna neno. Unataka kusoma, kuna neno. Tafuta neno. Kwa sababu pasipo huyo neno wewe hautafanikiwa. Kwa maisha yetu yamefungamanishana neno. Kwa na msingi wa uponyaji wetu, msingi wa kuondoa udhaifu kwenye maisha yetu ya kiroho na kimwili, ni lazima kulisikiliza neno. Neno linasemaje? Akamtoa nje ya kijiji kabla ya kuanza kumwombea. Kwani hakumwombea katikati ya kijiji? Kwa nini hakumwombea katikati ya kijiji ambako watu walikuwa wamekusanyika? Alimtoa nje ya kijiji. Kwa kuna uponyaji wako mwingine huko nje ya kijiji chako, huko nje ya biashara yako, huko nje ya tamaduni zako ulizozoea. Akamtoa nje. Maana yake mgonjwa huyu alikuwa amezungukwa na mambo ya kijijini, tamaduni, mila, utaratibu. Akatolewa nje. Maana yake ili Mungu akae kwenye maisha yako, lazima vile vya zamani vitoke. Anasema tazama, wote waliompokea ya kale yanapita. Mazoea, misimamo ipite, ili Mungu apate nafasi sawa sawa na neno lake. Kwa kuna watu hawapokei muujiza kwa sababu ya mazoea tu. Yeye anajua kwamba mchungaji lazima aweke mikono, amshikeshike ugonjwa ulipo, ndio amepona. Ukimwambia hapa alipokaa pokea uzima, hata amina haitikii. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Kuna mtu alikosa uponyaji kwa sababu ya mazoea. Anataka awekewe mikono, kumbe siku hiyo uponyaji sio kuweka mikono, ni uponyaji wa tamko. Nataka upone baada ya kuhangaika. Wengi mnahangaika, mnasaka uponyaji. Si ajabu wachungaji wote dao umeshatumaliza. Endelea kutupanga kama magunia. Ukiuliza kwa nini uende huko mchungaji, mimi nahangaika natafuta uponyaji. Uponyaji haupatikani kwa kuhangaika, uponyaji unapatikana ndani ya neno. Wewe hangaika sana tu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, andika mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na haje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea ujumbe akasema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani alikasirika. Unapolikasirikia neno, umemkasirikia Mungu. Kaja ana mpangilio, naenda kanisani, nitapokelewa hivi, nitaambiwa hivi, nitanyweshwa hiki. Akaenda siku hiyo hakuna upako wa namna hiyo. Kwa anaambiwa nenda kaoge. Biblia inasema Naamani alikasirika sana kwa sababu alikuwa ni mkuu wa majeshi. Nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama mwili wake itakurudia na utakuwa safi. Lakini Naamani alikasirika akaondoka. Mimi namtaka mchungaji Katunzi, njoo tukuombee. Hapana, mimi namtaka mchungaji Katunzi. Kumbe siku hiyo aliyopo zamu ndiye mwenye zamu ya kuponya watu. Uona ngania mimi. Nimeenda pale kanisani mchungaji hayupo, mimi nimeamua kurudi. Kama mponyaji wako ni Katunzi, umepotea. Katunzi hajawahi kuponya mtu, ila neno linaponya. Aliyoko zamu ana ufunguo wa kuponya siku hiyo. Acha mazoea, yatakuua. Kwa kuna watu wananisaka mimi kama Piritoni. Kwa kama sipo hawapo. Tuondoke huko wanangu. Alaaniwe mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu kuliko Mungu. Ndio maandiko yanavyosema. Mimi na imani na mchungaji, sawa. Kabla imani ya mchungaji, kuwa na imani na neno. Naongea na mtu anayetaka kupona. Acha kukaa kwenye makoti ya wachungaji. Acha kukaa kwenye mifuko ya mitume na manabii. Kaa kwenye mfuko wa Yesu, kwenye mfuko wa kichungaji. Kwa huyu bwana anakasirika. Kwa alikasirika kwa sababu hakutaka. Lakini Naamani alikasirika akaondoka akasema, tazama na nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama mbele yangu na kuomba kwa jina la Bwana.
Yaani yeye amempangilia Mungu mpaka masharti. Kwamba nikisimama mbele pale niwekee mkono kanianguke. Kama hajaanguka Mungu siku hiyo hajashuka. Ni hatari sana. Mimi nakufikirisha. Kwa mmesababisha mpaka wachungaji wanatafuta vitu vya ziada vya kuwapeleka chini. Kwa sababu kama nyinyi mnataka muanguke, mchungaji afanyeje? Si lazima atafute nguvu ya kuangusha. Kwa hiyo Hamani alikasirika. Akasema bila shaka huyu bwana angetoka, angekuja angeniwekea mkono. Maana yake anakwenda amejaa mafuta, amejaa kiburi. Mstari wa 12 anasema, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Akaanza kulinganisha na maji. Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, akasema, baba yangu, kama yule mtu angelikwambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Mstari wa 14, baada ya kupepewa sana ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi, akawa kama nyama ya mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafatano yake. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nasimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshtua apokee, lakini akakataa. Bwana asifiwe. Elisha alikataa sadaka za Hamani. Kwa Biblia inasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo mbele za Bwana. Ingawa Bwana alimponya huyu mtu, lakini huyu mtu alikuwa ni mbaya sana. Hakuwa na moyo mwadilifu. Sasa akashaponywa, anataka kutoa bakshishi. Akaambiwa hatupokei. Akamshurutisha, akakataa. Sio kila mleta sadaka usipokee. Kuna sadaka nyingine achana nazo, zimebeba ukoma. Bwana asifiwe. Usiende mbele za Mungu kwa mazoea. Mazoea yanaweza kusababisha ukapoteza kitu cha kimungu. Utakiwa umepona, wewe unaleta mazoea, unaleta ujuaji, sisi kwetu hivi na hivi. Hapana. Lisikilize neno la Mungu. Kwa Yesu anapoponya watu, anatimiza neno la Mungu. Mathayo 8:17 anasema ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya kwamba yeye alichukua madhaifu yetu. Anatimiza neno, ndio uponyaji unatendeka kwako. Lakini Yeremia 1:12, Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa kama umeambiwa nenda kwenye mto kajichovye, kajichovye, acha ubishi. Au siri ya nne ya uponyaji. Kwa wewe ambaye unatafuta uponyaji, lazima umuombe Mungu. Usiingie kwenye ibada ukakaa, halafu ukakaa kwenye foreni ukaombewa bila wewe kuomba. Mungu ajibu maombi ya mchungaji, mchungaji analeta majibu ya maombi yako. Tunapokuwa kwenye ibada hapa, Mungu ajibu maombi yangu mimi, anajibu maombi yako wewe. Kwa wewe ndiye unayejibiwa, kwa sababu wewe ndiye mwenye hitaji, mimi sina hitaji, mimi sijui unaumwaje. Zaburi 107:13-14, wakamlilia Bwana katika shida zao, naye akawaponya magonjwa yao, akawaponya tabu zao, akavunja mafungo yao. Sema amen kwa Yesu. Walimlilia Mungu. Sasa leo tuna watu ambao haombi neno lolote. Yeye anachojua ni kusimama mbele kwenye mstari, mchungaji aweke mkono atapona. Na kwambia utakaa kwenye mistari sana. Kuomba kwako ndiko kutasababisha uponyaji kutoka kwa Mungu uje kwako. Unapita kwa mchungaji sawa, lakini kama wewe hauna hitaji, hakuna jibu. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52 utamuona mtu mmoja Bartimayo kipofu. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ni kipofu. Siku moja akasikia watu Yesu anapita katika mji wa Yeriko. Bartimayo mwana wa Timayo akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kapiga kelele sana, waliokuwa karibu naye wakaambia nyamaza, wewe unapiga kelele. Akaambia mimi sipigi kelele, naomba. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alipofika eneo hilo la Yeriko, Akamwambia, muiteni. Muiteni Bartimayo. Kwa wale watu wakamwambia, jipe moyo mkuu anakuita. Kwa wale ambao walisema haya ni makelele, sasa makelele yamegeuka jipe moyo mkuu. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mungu hujibu maombi, Mungu ajibu malalamiko. Kwa baba mama unayetafuta uponyaji, omba mpaka ujibiwe. Wale watu walimnyamazisha Bartimayo hakunyamaza. Inawezekana umeomba jana, inawezekana umeomba mwaka wa tatu, mwaka wa nne unaomba, hujaona majibu. Mimi nakwambia endelea. Kuna siku moja Yesu atakukuta unaendelea kuomba. Wewe na Yesu hamwezi kukutana kijiweni, mtakutana kwenye maombi. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Kwa chochote ambacho umezamiria Mungu atakufungua. Hebu kipeleke kwa maombi bila kujali mazingira. Watu wanaweza kukatisha tamaa, lakini Mungu hakati tamaa. Kitabu cha Hesabu 23:19, Biblia inasema Mungu si mtu ataseme uongo. Lile alilolisema Mungu atalitimiza kwako. Endelea kumuomba Mungu wala usikate tamaa. Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumuomba Mungu siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, wala msikate tamaa. Kwa Yesu kama anasema siku zote, wewe umeomba mwezi mmoja ukaacha, uko nje ya neno. Kuna maombi lazima yaombwe siku zote. Ndio maana tumeamua mwaka 2025 kila siku hapa tutakuwa na maombi saa 2 mpaka saa 4 usiku. Kwa kila siku tutaomba, tuna ajenda. Kifika saa 2 usiku tunaingia mpaka saa 4. Kila usiku saa 2 usiku mpaka saa 4. Siku zote imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Hajasema ukiwa naumwa uombe ama ukiwa uumi uombe, amesema omba siku zote. Kwa baba mama lazima uombe, kijana lazima uombe, binti lazima uombe, tajiri lazima uombe, maskini lazima uombe. Kwa nafasi yako ulivyo lazima kumuomba Mungu. Maombi sio ya watu fulani. Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Usiombe kwa sababu ni mchungaji, usiombe kwa sababu unahubiri, usiombe kwa sababu una huduma, omba kwa sababu umeitwa kwa jina la Bwana. Kwani unaenda mkesha kuna shida gani? Ala. Kwani Yesu hapa alipokesha alikuwa na kesha, alikuwa na shida? Kwa maisha yetu sisi watu tuliokoka, chaji yetu ni maombi. Yeremia 33:3, chaji simu yako. Niite nami nitakuitikia. Shida tulio nayo ukishajibiwa unafunga faili. Kwa maombi ni sehemu ya maisha ya wokovu. Hatuombi kwa sababu tuna mahitaji, tunaomba kwa sababu Mungu ni wa kuombwa. Kuomba ni ibada. Kwa uwezo ukasema naenda ibadani kwa sababu sina nguo. Sasa utakosea. Bwana anataka isikie sauti yako jioni na usiku. Omba, msifu Mungu, mwabudu Mungu. Uponyaji utakaa kwako, kwa sababu anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Lakini kama wewe unataka uumwe ndio uombe, mimi nasema endelea kuumwa ili uombe. Kwa sababu ukipona wewe hauombi. Ukipona unaua ibada. Ukipona unaenda kuruka majoka. Ni heri uendelee kuwa hivi tukuoneone kwa Bwana. Na wengine mmesababisha Mungu awape visogo. Kasome Mambo ya Nyakati wa kwanza sura, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 13 na 16, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha tabia zao mbovu, mimi Mungu nitaponya nchi yao. Kwa anasema hawa watu wakiomba na wakajinyenyekeza, wakaacha matabia tabia ya kulala bila sababu, tabia za kuacha ibada, tabia za kutokufunga na kuomba, wakaacha hizo tabia, mimi Mungu nitaponya nchi yao. Kumbe magonjwa mengine yanatokana na sisi kutojishusha mbele za Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuniomba siku zote, mimi Mungu nitaponya nchi yao, nitaponya biashara zao, nitaponya ndoa zao, nitaponya watoto wao. Wewe ukipona trip na Mungu anakutaka, inabidi akuwekee ugonjwa ili ukutane mbinguni ukiwa umegonjeka. Sasa vitu vingine usiruhusu Mungu akukasirikie.
Paulo anasema Mungu ameniwekea mwiba kwenye mwili wangu. Anaombea wengine wanapona, yeye anaumwa. Kasome Wafalme wa Pili sura ya 13. Elisha akafa kwa ugonjwa uliomuua, lakini Elisha maiti yake ilifufua mtu, lakini yeye kafa kwa ugonjwa. Watu wanakwenda kuzika, wakakutana na askari maadui, wakarusha maiti kwenye kaburi la Elisha. Maiti kadondoka kule kwenye andaki, ikakutana. Kumbuka Israeli wanazika kwenye maandaki, eh? Kaburi ni maandaki. Kwa yule mtu alikuwa anampeleka kule kwenda kumzika ambako wanazika mababu kwenye mapango. Wakaambiwa bana Washami wanaingia, ala, wakarusha yule marehemu. Marehemu naye akagongana na marehemu wa zamani Elisha, naye akafufuka akaanza kukimbizana. Sasa sijui mbio ziliishia wapi. Mtu kafa, mmemtupa kaburini, alafu mnamuona yuko nyuma yenu mwanangu. Si unaweza kukimbia mpaka ukafa. Unaweza ukafa wewe sasa. Ni mimi, mwambie wewe. Anakupungia mkono. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uombe mpaka bila kukata tamaa. Kanuni ya 5, lazima uwe na imani ya kupokea uponyaji. Kuna watu wana imani ya kuombewa, lakini hawana imani ya kupokea. Kwa lazima uwe na imani. Biblia inasema Yesu alipoona imani yao akamponya yule mgonjwa. Marko 2:5. Alipoiona imani yao akamponya mgonjwa wao. Fungua Marko sura ya 2 mstari wa 5. Na Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Kwa siri ya 5 ya kutunza uponyaji ama ya kuponywa, lazima uombe, uwe na imani ya kuponywa. Kwa imani lazima iwepo kwanza kabla ya kupokea uponyaji. Kwa ili mtu apokee uponyaji lazima kwanza awe na imani. Huwezi kupokea uponyaji bila kuwa na imani. Imani katika neno lake. Kwa hapa napohubiri na kujengea imani ya kupokea. Kwa sababu Biblia inasema pasipo imani ya kupokea huo uponyaji hauwezi kupokea. Yesu Kristo alikuwa anatafuta imani, alikuwa anatafuta mgonjwa. Wagonjwa walikuwa ni wengi. Kwa shida sio wagonjwa. Yesu alitafuta imani ya mgonjwa ili mgonjwa apone. Wagonjwa walikuwa wengi. Kwa bahati mbaya wengi mnafahamu ama mnadhani kwamba Yesu aliponya kila mgonjwa. Hapana. Unaweza ukaenda kwenye ibada unatafuta upako tu, ukasahau mwenye upako ni Yesu mwenyewe, ukasahau neno ndio linabeba upako, wewe ukalikataa neno, unasubiri nasubiri kipindi cha maombezi. Ukisema nikishapona ndipo naamini, haijawahi kutokea hiyo. Unaamini kabla ya, unapokea kabla ya, havijafanyika ndipo unapokea. Nafundisha siri, sifundishi uponyaji, nafundisha siri. Inawezekana uponyaji umeshaombewa sana na hujapona, na leo inawezekana pia usipone. Mimi nafundisha siri. Kwa nini siponi? Kwa nini sifanikiwi? Kwa nini sipenyi? Sina imani ya kupokea. Na imani ya kwenda kanisani, lakini sina imani ya kupokea. Kupokea ni kitu kingine. Unapotoa sadaka lazima uwe na imani ya kupokea. Unapoomba lazima uwe na imani ya kupokea. Unapofunga lazima uwe na imani ya kupokea. Siri ya 6 au ya 7, lazima utafute mguso wa Yesu kwa ajili ya shida yako. Unaenda kwa Yesu unatafuta mguso. Luka 6:19. Watu hawa walikwenda wanataka kumgusa Yesu kwa sababu uwezo wa Mungu ulikuwa ukifanyaje? Ukimtoka. Marko 5:25-34, mwanamke aliyekuwa anatokwa damu. Yeye hakwenda kuona watu, hakwenda kuona waomba nauli, yeye alikwenda kugusana na Yesu. Alitoka nyumbani anasema nikiligusa pindo tu. Yeye alikuwa anatafuta pindo. Lakini pindo la Yesu huwezi kulifikia, hapa katikati kuna kiwingu. Kwa unapoenda kanisani usiishie reception kwamba nimepokelewa vibaya mlangoni, basi kanisa lile ni la wabaya. Hapana. Tafuta kugusana na Yesu. Nilikwenda sehemu moja, Mungu aliniambia nenda sehemu hii ukaonane na mtumishi wangu. Lakini kwenda mpaka umfikie yule mtumishi kulikuwa ni mbali kidogo. Katikati kuna watu wanakuhoji hapa. Unataka nini? Namtaka mtumishi.
Kwa nini? Kwa sababu zipi? Za kiroho. Kwa hapa katikati unakutana na watu hapa ambao wanataka wajue kule ndani nenda kufanya nini kule. Si mbaya, lakini unahitaji kuwa mvumilivu, kwa sababu katikati hapo utauliza maswali na wenyewe hawana nia mbaya, ndio utaratibu waliouweka. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa unapimwa uvumilivu wako. Ni mtu wa kulipuka, ni mtu unayetanguliza cheo kama nani na Amani ameenda kijenerali kwenye maombi, anataka nabii ndiye apige magoti, baadaye kupiga magoti. Kwa huyu mama akaenda kumgusa Yesu na akapenya mpaka akafika kwenye pindo la vazi akagusa. Mimi naongelea mguso. Hebu gusana na Yesu. Nasema hebu gusana na Yesu kiroho na kimwili, utafanikiwa. Achana na watu katikati hapa. Yesu anasema kuna mtu amenigusa. Petro na wenzake wanamwambia mwalimu, umati wote huu watu wamekuzongazonga namna hii, unasema kuna mtu amenigusa. Yesu anasema kuna mtu amenigusa, nimesikia nguvu zimenitoka. Kumbe hawa waliokuwa wanamgusa Yesu walikuwa wanatafuta nguvu. Hujaandika hata hiyo point. Walikuwa wanagusa nguvu, ni connection ya power. Kwa Yesu alikuwa na transfer power ya Mungu kwenda kwa watu. Ndio maana Yesu anaitwa kiunganishi, mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni Yesu. Ndio maana anasema Isaya 9:6, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Uweza ni nguvu, ni mamlaka, ni miliki za kifalme ziko begani mwake. Unaenda pale kuzichukua ziwe zako. Lakini kama hautamgusa Yesu, nguvu zake anabaki nazo. Pale umati mzima uligusana na Yesu, lakini haukumgusa kwa jinsi ya roho. Yule mama pekee ndiye akapokea uzima. Kwa nini? Alitoka nyumbani na imani ya kupokea, akaunganisha na mguso, akaguswa. Biblia inasema msiba wake ulikoma, ugonjwa wake ulikoma, tabu yake ilikoma. Ukisoma Biblia, huyu mama alimaliza hospitali zote, damu zinatoka tu, mali zikaisha, damu zinatoka tu, kwa sababu shida yake ilikuwa ni ya kiroho. Akakutana na nguvu ya kiroho. Ndio maana yeye hakufosi kwenda kuonana na Yesu, alikwenda kuonana na nguvu, kwamba anaitafuta nguvu. Na jioni ya leo, baba, mama, pokea nguvu. Ya saba, hakikisha unaombewa mpaka upokee. Yaani lazima uwe na maombezi na maombi endelevu. Maombezi endelevu huleta uponyaji endelevu. Lazima uombewe mpaka upokee. Usikatishe maombi na maombezi, maana maombi au maombezi endelevu huleta ushindi endelevu. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wana wa Israeli wakati wanasafiri wakafika eneo moja linaitwa Refidimu, wakakutana na roadblock na upinzani wa watu wanaoitwa Waamaleki. Bwana akamwambia Musa, nenda kwenye mlima wa maombi wewe na Haruni na Huri, alafu Yoshua askari abebe vijana askari waende na mapanga kupigana na Amaleki. Kwa pale tunaona vita vya aina mbili. Tunaona vita vya kiroho na tunaona vita vya kimwili. Lakini Biblia inasema mikono ya Musa ilipoinuliwa, Yoshua na askari kwenye uwanja wa vita walishinda. Manake maombi yalipoendelea, maombezi yalipoendelea, uponyaji ukashuka. Kwa hapa anasema mikono ya Musa ilipoinuliwa, tunaona kwenye uwanja wa vita wanashinda. Musa alipochoka akaacha kuomba, Israeli walipigwa. Kwa siri ya ushindi haikuwa kwenye mapanga, siri ya ushindi haikuwa kwenye ufundi, siri ya ushindi ilikuwa kwenye mikono iliyoinuliwa. Kwa hiyo ombewa, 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 ombewa mpaka ushinde. Lakini leo naweza kaweka mkono mtu leo hivi ambao wanaruka na kutua kila eneo. Mungu wa maji, Mungu wake. Mungu wa mafuta, Mungu wake. Mungu wa msalaba, Mungu wake. Mungu wa kitambaa, Mungu wake.
Mungu wa makande Mungu wake, Mungu wa damu ya nguruwe Mungu wake. Yaani yeye kila kitu ame, ame, ame. Hapana. Huwezi ukala kitu ukawa na, huwezi ukala kila kitu ukawa na afya. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Kwa lazima Mkristo uwe na ibada unayoielewa. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema, akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa lazima Mkristo uwe na Mungu. Sio kila Mungu ni wa kwako. Sio kila msalaba ni msalaba. Pale msalabani ilikuwepo misalaba mitatu, mmoja wa mwizi, wa pili wa mnyang'anyi, wa tatu wa Bwana Yesu. Msalaba unaookoa ni wa Yesu. Wakamweka katikati. Moja, kuna msalaba wa mnyang'anyi, kuna msalaba wa mwizi, na katikati kuna msalaba wa Yesu. Msalaba unaookoa ni msalaba wa Yesu. Sasa ukifuata msalaba wa mwizi lazima uibiwe kanisani. Ukifuata msalaba wa mnyang'anyi lazima uporwe kanisani. Unaingia kwenye ibada unaporwa. Unaporwaje? Kwa kuuziwa maji, kuuziwa mafuta, kuuziwa vitambaa. Umeporwa tayari. Kwa utaporwa kwa sababu msalaba uliofuata ni wa uporaji. Kwa hakikisha mtumishi wa Mungu unaombewa, usikatishe dozi. Kwa nimeeleza wana wa Mungu, siri za uponyaji ziko za namna hii. Usikatishe dozi. Hakikisha unaombewa na unaomba mpaka jibu lipatikane. Usigeuze mwelekeo kwa matangazo. Tangazo la ibada lisibadilishe imani. Huwezi ukala kila kitu ukasema unatafuta afya. Hapana. Ukienda kwa daktari atakwambia hivi usile, hiki kula, japo wengine wanakula. Kwa hiyo maombi yako mwisho lazima uiambatanishe na sadaka. Kuna uponyaji mwingine unahitaji sadaka kwanza. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabali dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Kwa haja ya moyo wako inawekwa ndani ya sadaka. Kwa sadaka inapoenda mbele za Bwana inabeba haja ya moyo wako. Kwa kuna uponyaji mwingine unahitaji utangulize sadaka. Unamwambia Mungu, natoa sadaka hii, navua magonjwa yote nayapeleka msalabani. Unayaweka ndani ya sadaka, ni aina ya kuomba. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Bwana anasema, nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako. Chakula na maji ni sadaka. Kwa Bwana anaanza kubariki chakula. Unapotoa zaka ni chakula. Unapotoa shukrani ni chakula mbele za Mungu. Unapotoa malimbuko ni chakula. Ndivyo Malaki 3:10-11 anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula. Kwa sadaka ni chakula. Samueli wa kwanza sura ya 4 anawaambia wana wa Eli, kwa nini mnakula sadaka zangu? Kwa sadaka unayoitoa ndani mwake imebeba uponyaji. Nitakibarikia chakula chako, nitabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa Bwana hapa haanzi kuondoa magonjwa, anaanza kubariki chakula, na chakula hakiwezi kubarikiwa kama kijaletwa madhabahuni. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi wa 32, mwanamke Mshunami alianza kutoa sadaka, hakuanza kupokea. Kwa wewe unasubiri upone ndio utoe sadaka. Huyu mama alianza kutoa sadaka na alikuwa na mtoto tasa. Anaenda anamwambia mme wake, mme wangu kwenye mji huu, mme wangu kwenye taifa hili, mme wangu kwenye eneo hili, kuna mtumishi wa Mungu huwa anapita hapa. Naomba tutoe chumba kimoja, tuweke kitanda, tuweke na taa. Akiwa anapita anaingia humu ndani. Yule baba akakubali na mama akakubali. Elisha akapita akakaa, Elisha akapita akakaa, Elisha akapita akakaa. Siku moja Mungu akamsemesha, huyu mama mbariki. Anamwambia Gehazi, muite mama yule.
Mama anaitwa, anaulizwa una shida gani? Mama anasema kwa kweli mimi nakaa katikati ya watu wangu mwenyewe, halafu mimi nina cheo. Kwa yule mama hakuomba mtoto kwa sababu ya umri, ni mzee na mume wake ni mzee. Kwa kwenye mambo ya kuzaa walishasahau, wao wanasubiri kwenda mbinguni bila mtoto. Gehazi akamwambia Elisha, huyu mama kama unavyomuona ni mzee na mume wake ni mzee, hawana mtoto. Elisha akasema, majira kama haya mwakani mama utabeba mtoto. Lakini Oja anasema umetutunza namna hii, umetupa sadaka namna hii, tukuombee nini? Hata kama ni cheo kwa mfalme tutakuombea. Kwa sababu ya sababu ni sadaka. Kwa yule mama majira yale mwakani yalifika, mama akapokea uwezo na mume akapokea uwezo, akapata mtoto. Waebrania 11:11, hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Hakupokea mimba, alipokea uwezo. Maana yake ule udhaifu uliokuwa kwa Sara uliondoka, ule udhaifu uliokuwa kwa Mshunemi uliondoka. Chanzo ni chakula, chanzo ni sadaka. Kasome Mwanzo 18. Sara alipokea wageni watatu na Ibrahimu, wakaandaa chakula na mkate. Walipokwisha kula wale wageni wakatamka wakasema, majira kama haya mwakani Sara anabeba mimba. Sara akacheka, kikongwe, miaka 90 anabeba mtoto. Sababu ya sadaka. Hakuna mtu ataenda kukuroga wewe bila kutoa sadaka. Anaanza na sadaka, anaisemea sadaka, kaweka libeberu pale la mbuzi na kidevu chake, anasemea maneno. Wanakupiga kisu na huko unapigwa kisu wewe huko. Lakini wewe leo unaweza kaenda mbele za Mungu bila hata mpangilio wa sadaka. Ukipigwa wimbo ulichonacho mkononi unatupia. Hapana. Mtu kama wewe sio wa kwenda kanisani bila mpangilio. Umeenda kwenye ibada kwa mpangilio, una maombi ya mpangilio na sadaka za mpangilio. Fanya ibada kwa mpangilio, fanya maombi kwa mpangilio, toa sadaka kwa mpangilio, utapata majibu kwa mpangilio. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya. Sema, hey Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako kwa uweza na nguvu. Bwana, nayakataa mateso na vifungo walivyonitupia katika ulimwengu wa roho. Leo nakataa vifungo walivyonitupia katika ulimwengu wa roho. Leo nakataa magonjwa kwa damu yako Yesu. Nakataa magonjwa, nakataa magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za magonjwa leo nazikataa. Roho za mateso leo nazikataa. Kila mateso ondoka kwangu, kila kifungo ondoka kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila eneo walikonifunga leo nahama, toka kwenye shimo, shimo la uharibifu, kwa damu ya Yesu. Roho ya magonjwa leo naivua. Bwana Yesu, naomba niguse, gusa maisha yangu, gusa nafsi yangu. Leo nakuita kama Bartimayo alivyokuita akaomba rehema, nami naomba rehema kwa jina lako Yesu. Nami naomba rehema kwa damu yako Yesu. Nami naomba rehema kwa damu yako Yesu. Bwana, uyafute yasisimame tena kwa jina lako Yesu. Amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili Ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2 na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega.